Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna mtu ambaye anaona kazi zako namna ambavyo zinafanya vizuri, anajiuliza maswali, utajiri wa CRAM ni nini? Ana utajiri gani kutokana na kazi zake? Kipato chake kikoje?
Okay, hii nyumba hii ambayo umefikia hapa kwanza ni nyumba yangu. Kitu ambacho watu wengi wanajua nimepanga.
Mzee, umejenga hii?
Yeah.
Umejenga?
Nimenunua hii nyumba.
Asiara.
Kweli?
Mbona kubwa sana kuliko umri wako?
Sasa nina pesa nyingi kuliko umri. Yeah. Kwa hiyo hii nyumba ni yangu, lile gari unaoliona pale ni langu. Nina gari lingine liko Uber babangu, nina Tigo Pesa babangu, nina miradi chungu mzima. Nikianza kuongea hapa nitaanza kupokea simu, kaka nitumie hivi, nitumie hivi.
Utatekwa pia.
Nitatekwa pia.
Kwa hiyo kwa kifupi mafanikio ni makubwa.
Yeah, ni makubwa na si makubwa tu, yanaonekana. Unajua ile unaweza kusema una mafanikio alafu hayaonekani. Yaani nina mafanikio na yanaonekana. Yeah.
Sawa. Jana ulishirikiana na Steve Mouse kwenye moja kati ya video clip ambayo mlifanya pamoja. Pia nimeona kuna clip zingine umeshirikiana na Kicheche, lakini pia kipindi cha nyuma ulikuwa unashirikiana na Mr. Big Big. This time sijaona clip mpya collaboration ya CRAM na Mr. Big Big. Kitu gani kinaendelea?
CRAM na Mr. Big Big. Tunafanya. Yaani si kwamba sisi ni lazima tu tunafanya kila siku. Kama ilivyotokea tu na Steve, kwa sababu ni madogo anaochipukia nyuma. Kwa hiyo Yeah.
Steve ni dogo.
So anapokuja tuna
Steve ni dogo.
Ni mkubwa kiumri, ni mkubwa kiumri.
Kikazi.
Kazi ni mdogo wangu, ni yes, nafahamika. Yeah.
Mr. Big Big.
Ni wadogo zangu tu kikazi.
Jaymondi.
Ni wadogo zangu hao wote kikazi. Yeah, kiumri ni sio sasa hivi ukizungumzia ma comedian ni wadogo, nadhani labda unaweza kunitaja wenye umri mdogo, unaweza kunitaja mimi, si ndio? Labda mimi si na chenjeo. Yeah, ni mimi hivyo. Lakini kikazi mkubwa ni mimi, inaeleweka yani. Kikazi mkubwa ni mimi. So tunafanya inapotokea bwana tufanye, tunafanya. Yeah, kwa hiyo so kila time tunakuwa tunafanya tu, no, so hivyo. Yeah.
Naongea mimi, naongea naye.
Naongea naye, naongea na Steve. Naongea naye.
Sawa, kuna interview moja bwana tuliifanya last time. Of course, ulitoa exclusive ya kwamba wewe ulikuwa kwenye mahusiano na Zuchu kabla hajatambulishwa Wasafi bwana. Comedy zimekuwa nyingi sana. CRAM anatafuta kiki bwana. Mbona hakuwahi kuongea? Kwa nini muda huu? Hii imekaeje mzee wangu? Umeziona kwanza hizo comment?
Nimeona na sio kuona tu, mpaka Zuchu alinitumia voice note zake.
Zuchu.
Yeah. Akiwa analalamika kwa nini ni, yaani kwa nini niongee, kwa nini niongelee, hataki kusikia hizo mambo. So mimi nikaona okay, anyway ni sawa, kwa sababu ni kama namharibia brand yake. Kama tulikuwa na mahusiano hakuwa Zuchu, alikuwa Zuhura. So sasa ni Zuchu, inabidi nitulie. Ndio maana interview nyingi sikuliongelea tena ili swala, na sitaki tena kuliongelea kwa sababu mahusiano ya mimi na Zuchu yalikuwa kabla yeye hajawa Zuchu. Sasa ameshakuwa Zuchu, ni mtu mwingine. So nitakapokuwa naliongelea nitaonekana kama vile natafuta kiki kupitia yeye, wakati mimi mwenyewe kuna engo zangu najiweza vile vile. Kwa hiyo mimi naona tuache tu yeye afanye yake. Tulikuwa maisha sasa yamebadilika, kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Sawa, hizo voice note zinakutaka tu uache kuzungumzia au kuna namna fulani zinalawama?
Zinalawama, yani zinalawama kwa sababu wanachodai yeye ni kwamba kwa nini namzungumzia kama namchafulia, yupo kwenye lebo yake sasa hivi, amejitafuta kiupande wake na mimi nijitafute kiupande wangu. Kama kuwa na mahusiano na mimi sio alikuwa kosa. Sio, ni hivyo, siwezi kuviongea baadhi ya vitu kwa sababu nilishamwambia siwezi kufanya tena hivyo vitu. Okay. Yani alihisi kama natafuta kiki kwa upande wake, sio na nini, si unajua tena. Yeah. Unajua hawa ma ex hawa wana kitu kimoja, wewe unapoachana na mtu unakuwa unaona yani hasa ukiona anaenda unakuwa kuna kaloho fulani hivi unakaona Kakuumia.
kakuumia.
So mimi nimeizungumzia tu kikawaida kwa sababu kwani ni uongo? Watu kibao mbona wanajua? Watu kibao wanafahamu hilo swala. Hata na yeye, yani hata ndugu zake baadhi wanatambua hilo swala. Yeah, sasa yani kwani ni uongo mimi kuzungumza hivyo? Lakini sasa yeye ameichukulia Kwa upande fulani kama vile bwana kila okay. Ili mradi tu mtu akupanishi, maugomvi gomvi yaendelee hivi. Yeah.
Kwa hiyo mzee baba, voice note zimetumwa za Zuhura Zuchu.
Yeah, alituma, ninazo, niko nazo kwenye simu hapa.
Tuzione mzee wangu. Tuzisikie hizo voice note.
Siwezi kuplay kwa kweli. Siwezi kukuplay.
Watu wasibitishi.
Yaani hata nisi kwanza ndo yale yale sasa. Narudi tena kuanza kutaka kama kumtengenezea kiki. Mimi naweza nikafanya sawa kwa ajili ya watu, lakini kwake yeye inaweza ikasababishia ugomvi mkubwa sana. Kiuhalisia ni kwamba kuna mahali amenizidi. Kuna mahali amenizidi, tena mahali pakubwa tu ambapo kuna muda naweza nikahitaji msaada wake kinamna yoyote ile. Sasa kama nitakuwa nafanya vitu kwa ajili tu ya kumuudhi, nitakuwa najiweka kwenye wakati mbaya kiukweli. So hataki watu wafahamu hilo kwamba tuliwahi kuwa na mahusiano. It's okay, ni sawa. Lakini watu, mimi nadhani baadhi ya watu wanaomjua tangu nyuma wanatambua kabla hajawa Zuchu alikuwa ni nani. Na alikuwa tu na maisha kawaida, alikuwa ni hivyo yani.
Kwa kawaida.
Ni kawaida. So sitaki kulizungumzia sana, kuna siku nitahitaji msaada wake wala nianze kuvujisha voice note zake hapa. Na kuna matusi mengine alikuwa nani. So yani siwezi.
Mimi nafikiri tungesikiliza hata moja tu, moja tu, watu waamini kwamba kweli Zuchu katuma voice note.
Interview yako hii itakuja kuniletea matatizo kwa kweli, hapana. Itakuja kuniletea matatizo. Yeah.
Sawa. Unahisi Simba alikisikia ulichokiongea kwamba wewe ulikushawahi kutoka na Zuchu?
Yeah, na ndo hata hizo voice note zake anasema yeye ndo alimuonyesha interview. Ile interview tulifanya Simba ndo aliiona. Yeah, Mondi akamwambia huyu nini bwana nili hivi. Mimi sijui tu, ni mtu tu anatafuta kiki, simjui ni nani.
Okay.
Sio akanicheki. Hivyo yani.
Kwa hiyo Mondi aliona akamind.
Yeah, kama hindi. Yeah.
Utafungwa?
Sasa nifungwe nini? Yaani hata nikikutoa twende tuka, yaani baadhi ya watu wananiliwa, wanaelewa situation nzima, watu wanamjua Zuhura kitambo, wanaelewa kila kitu. So nifungwe nini sasa wakati ni kitu cha kweli? Yeah, sasa wewe uzungumzie historia ya maisha yako ya nyuma, kuna makosa?
Hakuna.
Hey, hakuna makosa. Yeah.
Sawa. Juzi bwana niliona Baba Levo ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, ameandika madogo wengi wanapenda sana kuchekesha, in bracket akasema comedy, ila wanakosea sehemu moja tu, kutumia majina ya watu maarufu kuchekesha au kutumia vitu vinavyo trend. Akasema tabia hii inavifunga vipaji vyao bila wao kujua. Badala ya kuwa wabunifu wanabaki kusubiri kitu kitrendi wakidakie. Ukimtoa nje ya Tanzania hawezi kuchekesha.
Baba Levo amezungumza hiyo kwa makasiriko, na nadhani ndo hiyo issue hata ya Zuchu. Kama nikwambia hapo kuna voice note zinaelezea kila kitu. Alikuwa na panic, sijui na hivyo ulivyochafua, sijui na nini, na tuna watu watasafishwa, sijui nini na nini. Ndo hao kama kwa sababu baada ya ile interview kama uliona tu baada ya masaa kadhaa Baba Levo ndo akaposti. So alitumwa kwa ajili ya kusafisha tu. Yeah.
Kwa moja kwa moja na kulenga.
Wewe unaona kila kitu hapo kinajieleza.
Naona baada ya ile interview mambo ya Zuchu ikaja.
Yeah, kwa hiyo yani alitumwa tu ili mradi na nini. Sasa si yani ameweka tu ki hali fulani hivi ya shari. Lakini tu mimi nimwambie Baba Levo ni kitu hakimuhusu na wala hakijui kiundani. Yeye ameanza kumjua Zuchu akiwa pale Wasafi, kwa hiyo asiingilie wala asiongee hivyo, yani atakuwa anakosea. So
Awe mpole.
yeah, awe mpole tu kwa sababu hata mimi sikuongea kiubaya. Mimi kitu ambacho mpaka nimekuja nikasema hii mbona imekuwa hivi? Sikuongea eti kama vile ndio hii, yani mimi nimekuwa naongea kama story tu kawaida, kwa sababu hata na washikaji tulikuwa tunaongea, ila sikuwahi kufanya interview nikazungumza ili swala kwamba niliwahi kuwa na mahusiano na Zuchu hivi na hivi na hivi. Sikuwahi kuzungumza. Yeah.
Sawa, unamwambia nini ex wako?
Maex wengi na
Mmoja kati yao yoyote.
namwambia bado nampenda.
Ex wako.
Yeah.
Bado nampenda.
Sana.
Ana mtu wake lakini.
Sijali, yani sijali. Akae akijua mimi ndo mume wake.
Unaongea na mimi, unaongea na wewe.
Naongea na Zuchu. Naongea na kuongea na Zuchu.
Unaongea na mimi.
Naongea na wewe.
CRAM ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Ulishawahi kufumania?
Kufumania labda kwa message.
Okay. Sawa. Ukimfumania let's say mpenzi wako, ukimfumania labda ana chat na mwanaume mwingine, unagundua anakucheat, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya? Maamuzi gani?
Mimi siwezi kuvumilia kuchitiwa. Siwezi, yani Da, nitamwacha. Nitamwacha. Naona pale nachitiwa kabisa, kila kitu kile pale kinajionyesha naye ananionyesha. Nitamwacha.
Lakini wewe ukifumaniwa
Mimi nikifumaniwa, hapo tunakaa chini na kujadili sasa.
ndo unaenda nyumbani.
Naenda nyumbani, naenda kula chapati na maharage. Yeah.
Sawa. 2023 ni mwaka wa namna gani kwako wewe CRAM?
Huu mwaka mimi nimejipanga na yale maneno ambayo ulisema hapo mwanzo kwamba watu wanadai kwamba CRAM atatrend tu kuanzia mwezi huu si mpaka ngapi, kamaliza mwakani ana jambo lake. Ni waahidi tu, waniite mbwa.
Uko pale.
Niko pale. Waniite mbwa.
CRAM ni mabomu tu.
Waniite mbwa, wakiniona nimeshuka waniite mbwa, nipo nimekaa pale.
Sawa bwana CRAM, una kipi ambacho nahisi mimi nimekisahau?
Sidhani, nesi tu tuko fresh, tumemaliza.
Sawa. Kuna watu last time ulisema una miaka 20 sijui kama sikosei. Watu wakasema kumbe CRAM ni mdogo bwana. Huoni kama unaweza ukajipotezea kidogo watoto wazuri kwa kuwa na mdogo?
Sio 20, 21, sio 21.
Na 21.
Mimi kujipotezea watoto wazuri kivipi? Yaani kwa kusema kwamba na miaka 21.
Kuonekana mdogo.
Hamna, ni age yangu sasa, nimezaliwa 2002 nakataa nini? Hey, ni lili yani. Alafu kuna watu nimeona wengi sana wamebisha, hamna midevu hiyo. Sina nini?
Watu wanahisi unaongopa.
Watu wanahisi naongopa. Sasa niongope nini? Mimi naweza kuonyesha hata kitambulisho changu. Yeah, yani ndio hivyo, nimezaliwa mwaka huo hivi. Hata mimi kipindi naanza kufanya hii comedy nilianza muda muda. Nilianza kufanya tangu nasoma soma yani nipo shule. So yani nimeanza tu mdogo mdogo. Kwa walikuwa wananifuatilia muda, walikuwa wananiona mdogo, sina hata ndevu nini. Nafanya ni kitoto ukiniona nafanya.
By the way, mwanzo CRAM umesema hii nyumba umenunua. Hongera sana.
Asante sana.
Ulifikiria nini mpaka ukaamua kununua nyumba na sio kujenga kuanzia moja?
Gharama, ili kuweza kuepuka gharama. Yeah.
Ulinunua bei gani ya nyumba?
Nilinunua milioni 600.
Ah?
Milioni 600 mbona guna?
CRAM anunua mjengo wa milioni 600.
Yeah.
Mbona kama pesa nyingi sana mzee?
Watu wasiokijua tu sanaa inalipa, na hata hizi video YouTube zinalipa. Kuna ambassador tunazofanya nao kazi wanalipa. Kwa hiyo unapopata pesa ya mkupuo unafanya jambo la maana ambalo linadumu.
Una gari ngapi?
Na gari mbili.
Hii inayotembelea na nyingine ni?
Na hii Spacio na Vitz. Yeah.
Ah, Vitz bado ipo mzee.
Vitz bado ipo. Napiga Uber sasa hivi, Uber.
Saizi napiga Uber.
Yeah.
Sawa. Umekuwa ni comedian wa kwanza nafikiri kununua nyumba. Makomedian wengi wanapanga panga. Unahisi wewe kwa nini umeweza faster kununua nyumba?
Nimeweza faster kununua nyumba. Watu walikuwa karibu yangu walikuwa wananishawishi. Walikuwa wananishawishi nunua nyumba, nunua nyumba. Hizo hela umepata, nunua nyumba, unajua hela zenyewe muda mwingine zinakuja kwa msimu. So nilipopata tu hata mama yangu, wazazi wangu wamenishawishi nunua nyumba bwana. So nikaona okay, inanibidi ninunue, naweza nikachezea hivi nisijipata tena. Yeah.
Unawaambia nini mastaa wengine ambao wao hawana nyumba, ni kupanga tu,
Sasa kuna wengine hawana huo uwezo wa kununua nyumba na kuna pesa hawana.
pesa hawana,
Kuna wengine pesa wanazo ila tu mambo ya bata. Yeah. Sasa wale ambao mambo ya bata, bata zina mwisho na pesa zina mwisho. Kwa hiyo wajiekeze kwenye kama nyumba hivi nini. Yeah.
naenda nyumbani.
Naenda nyumbani kula chapati na maharage. Usisahau kusubscribe Bengo TV.
Bwana, shukrani.
Pamoja sana.